Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye kilio chake kikubwa ni maadili kwa vijana wa taifa hili. Hivi ambavyo vijana sisi tunapotea, ndivyo ambavyo nguvu kazi ya taifa hili na yenyewe itazidi kupotea, lakini sisi nao tutashindwa kuja kulea watoto wetu vyema zaidi, kuandaa na kuwatengeneza kuwa vijana na pengine watumishi wazuri wa serikali hii kwa hapo baadaye. Hapa studioni kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Dr. Samia tunaye John Ambrose. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya kijamii. Tunaenda kuzungumza naye atuambie sisi kama jamii tunakosea wapi, kwa sababu Dr. Samia tumemsikia hapo akisema kuwa mtoto hajazaliwa shule, kazaliwa nyumbani. John, karibu sana.
Naam. Asante sana.
Unatabasamu.
Natabasamu ndio kwa sababu nimefurahi na mazungumzo yake aliyozungumza rais, na kwa kweli nimesikia ladha ya rais, nimesikia ladha ya kama mama pia, na naomba nikuthibitishie, mimi ni mkufunzi wa semina za ndoa huu mwaka wa 10, aliyosema yote naomba
Subiri kwanza, kabla aliyoyasema rais, kuwa tu mkufunzi wa ndoa wa semina za ndoa
Wa semina
za ndoa Yeah, huu mwaka wa 10.
miaka 10. Wangapi washaachana kwenye hizi ndoa zako ambazo umewafundisha?
Alizungumza wenzangu kwamba kuna swala la sheria na taratibu. Nafikiri swala la ngapi zilivunjika, naomba nisio msemaji. Ila
Maana amesema Dr. Samia hapa kuwa wanapewa mafunzo, lakini unayachukua yale kwamba ukipiga goti pale chini unasema hiki na kile, basi unachukua mafunzo pia ya kuvalishana pete na nini. Haya mengine tunawaachia nyewe wakufunzi au?
Asilimia mia moja. 100% iko hivyo. Ngoja nikupe mfano tu wa jana. Kwa nini tuzungumze miaka 10 iliyopita? Nikupe mfano wa jana. Mimi ni I'm a cognitive psychologist.
Okay.
Kuna kaka au kijana
Ni mwanasaikolojia. Na mama yangu anaangalia kipindi alafu
atanisamee. Atanisamee, utaka kujua mambo alivyozungumza rais na amezungumza kwa nasema tu emotional.
Okay.
Kwamba amemwambia mke wake, mchumba wake, wameshaenda semina, wameshamaliza, akamwambia mchumba wake, babangu anaumwa, kwa hiyo nenda kwa wazazi wako kawaambie sina mpango wa ndoa sasa hivi mpaka labda hali ya baba iendelee vizuri. Simple like that.
Emrudia?
Nasema hivi. Yani ni wameshaenda semina, wanatarajia kufunga ndoa. Sio mwaka kesho, mwezi huu wanafunga ndoa.
Septemba. Leo Septemba 11.
11. Na akamwambia mchumba wake kwamba kwanza babangu anaumwa, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo nenda kwa wazazi wako. Umeelewa? Nenda kwa wazazi wako kawaambie kwamba babangu anaumwa, kwa hiyo swala la ndoa hivi tuliahirishe kwanza. Simple like that. Yeah. Kwamba yani alichozungumza rais amekizungumza kilicho cha kweli, na mambo yaliyopo katika masuala haya ya vijana, sisi vijana, yanatisha, ni ya aibu, yanasononesha, yanahuzunisha, yanafedhehesha, na ni jambo ambalo linahitaji hakika, sio tu kwamba kauli aliyotoa Mheshimiwa Rais isiishie tu pale alikozungumzia. Amesema analitupa kirahisi, maana yake naliweka kwenu mjadili. Linahitaji uharaka wa makini mapema sana, kwa sababu Yes.
Kufanyiwa kazi.
Kwa sababu kimoja, naomba tu nizungumze swala la maadili linavyokuwa. Maadili ni uzazi, ila kumbuka kuna uzazi wa kubeba ujauzito ambao unagawanyika katika mara tatu katika miezi wiki 13 13.
Sawa.
Inaitwa trimester au zile stages. Kila hatua ya wiki 13 ina maana kuna hatua ya kile kiumbe tumboni kutengenezwa na kupewa features na organs zinazotakiwa. Mpaka inapofika ile trimester ya mwisho, ile wiki 13 za mwisho, ndio tunategemea mtu azaliwe. Na asipozaliwa basi tunaweza kujua kuna tatizo au kuna nini, daktari wataangalia na kadhalika. Ile ni hatua ya kwanza ya uzazi, kwamba unapewa lile umbile. Anayezaliwa ni umbile linalozaliwa, ni kama kompyuta ambayo haijawa install any drive au program yoyote, ndio inayoletwa. Sasa ile kompyuta inayoletwa ndio unakuja wewe kuweka program zako wewe. Sasa zile program zako
unataka iweje yani?
Naam.
Kuna kompyuta lakini ya DJ.
Ehe.
Naam.
Kuna kompyuta lakini ya CEO. Sijui unaelewa. Na kuna kompyuta ni ya ofisi ya kuwekea movie kwenye CD.
Yeah, na kompyuta ni kwa ajili ya kufanya edit. Sasa katika hii unayoona kinachozaliwa kuna mihimili minne ya uzazi. Kuna biological, kibiolojia, kuna kihisia, kuna kijamii na kuna kiimani. Hii ndio mifumo minne na nguzo nne.
Hizo nguzo nne, ipi ambayo yani imeshindwa kabisa kazi yake, yani katika hiyo mifumo minne? Ipi ambayo kazi yake imeshindwa kabisa mpaka sasa hivi haijui cha kufanya?
Sasa ndo nataka kuzungumza kwa sababu alizozungumza rais amezungumza kitaalamu, very technical.
Sawa.
Amezungumza kitaalamu.
Yaani kwa nataka huyo ndo tungedili naye huyo angalau tumwamshe, yani tushtue mishipa.
Yaani kwa sababu kama utazitazama hizi Balkis kwa haraka tu unaweza kukuta hii ya kwanza ya kibiolojia tayari imeshafanikiwa.
Ndio hizo katika hizo tatu zinazobaki.
Sasa huku kwingine huku ndio maana unaambiwa technical, tulia basi.
Sasa biolojia ndio unaifanya wewe miezi 9.
Sawa.
Lakini katika hiyo biolojia kuna swala zima la kushirikiana baba na mama katika kuona ule mfumo wa kibiolojia unakuwa sawa. Ndio mama utaambiwa na baba, nenda kliniki, tumia amino acid, mtoto azaliwe, ili ile kompyuta yako unayoileta zile drive zake ziwe katika muundo wa kupokea software zingine za kuja kufanya kazi. Mtoto anapozaliwa na kaile miezi 6, maana yake anajengewa muundo wa kinga mwili ili msaidie bila kula chochote cha madhara yoyote ya mwingiliano wa kijamii ili aweze kukaa. Sasa katika mtoto akisha kuzaliwa anaanza na sense ya emotions. Kwa mfano mtoto akikua unaweza kukaa akizaliwa hawezi kuona chochote kinachoenda. Lakini utaona mtoto atafika mahali ukifanya naye anaonyesha smile face, mtakuwa ukishtuka mtoto analia, anafanya anaenda kwenye kuwa develop zile emotional sense.
Yes.
Zile zinajengwa na wazazi. Kuna chumba kingine unakaa wewe mzazi na mama, ndio mama baba, mtoto anaanza kuishika sura ya baba, sura ya mama, na zile hisia za mtoto zinakuwa nazo. Sasa mtoto yule anatakiwa akue kama unavyoona trimester ndani ya tumbo, na mtoto katika jamii anatakiwa anazo zile trimester zake ambazo baba na mama ndio wanatoa yale maumbile yao wanayambebesha mtoto. Kwa hiyo mtoto akizaliwa China ni Mwafrika, atakuwa Mchina japo ni biological ni Mwafrika.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kushangaa, ndio maana tuna Black America. Akija hapo unamuona ni Mtanzania mwenzio, lakini ni Black America, hajui chochote, chochote hakijui.
Chochote kuhusu
Yaani vyovyote vile.
Mambo ya Kitanzania katuachie.
Hajui chochote. Yaani kama unavyoona tofauti ya yeye na mwenzake ni nywele tu. Lakini ile template unayoiona hii maana yake ni is American kama alivyo Mwamerika. Kwa hiyo biologically is in Africa, but emotionally, psychologically and spiritually it is an America, is not an Africa. Sasa tunapozungumzia maadili, tunazungumzia hii hisia, tunazungumzia kisaikolojia na tunazungumzia kiimani. Sasa
Hizo nguzo tatu sasa.
Nguzo tatu hizo ndizo rais anazozizungumza. Hii biolojia ipo. Sasa hata katika muundo, kwa mfano mtoto hazaliwi, hamchagui baba, mtoto hamchagui mama, bali baba na mama ndio wanaozaa mtoto.
Ehe, nimekumbuka kitu cha ajabu sana.
Sasa kwa namna moja au nyingine mfumo wa kibiolojia na wenyewe umeathirika kutokana na hizi nguzo tatu.
Okay.
Kwa hiyo maadili ni nguzo nne. Sasa nikisema hivyo nadhani utakuwa nimeelewa kwamba hii imekuwa ni baba nani anamchagua, ni mama nani.
Nimekuelewa vizuri.
Mimi nafundisha somo linaloitwa psychosocial hazard in a marriage.
Okay.
Yaani kwamba namna gani hizi changamoto zinavyotokea na za changamoto za kiakili, namna gani za kuzitawala na kadhalika. Naomba nikiri wazi asilimia zaidi ya 100 kwamba rais amesema watu wakienda kwenye mafunzo sio kujifunza kwa ajili ya kuisha ya maisha, ni kwenda kukamilisha zile steps,
Ni kwa ajili ya kwenda kukariri yale maneno na vile viapo.
Yeah, na kujua kwamba ni kitu gani kinatakiwa. Na kumbuka kwamba sio wote wanaoenda semina ni wao wenyewe wishe zao. Ni hofu ya wazazi kuona mwanangu hajaoa, hajaolewa, wanaandaliwa mpaka kila kitu. Na kuna wengine, kwa taarifa yako, hata anayeenda naye wakati mwingine sio mchumba anayetarajia kumwoa au kuolewa naye.
Why?
They are there to fulfill the blanks. Siku moja nikisema unaenda kujaza, Nakwambia unaenda kujaza jedwali.
Anaweza kaenda na cousin.
Kwa hiyo sasa mifumo ambayo ipo, wengi wanakamatika kwa sababu mifumo iliyopo ni ipo ya namna hiyo. Sasa kipengele ambacho kimeyeyuka ni kipengele cha imani ambacho ndiko rais amezungumza mashehe, akazungumza masuala ya viongozi wa mila, akazungumza masuala ya viongozi wa dini. Hichi kipengele kimemomonyeshwa na wazazi sisi Sasa hivi watoto, mtoto wa kwenda labda madrasa, kwenda mafundisho, kwenda nini, haipo tena kwa muundo huo unaouona.
wenyewe.
Wazazi sasa hivi wako kwenye academic perspectives. Kwa hiyo sasa ile template ya mtoto, zile trimester zile ambazo mtoto anatakiwa aanze katika emotions, aanze kulearn fear, aanze kuona kwamba huyu ni mwenzangu, tunashirikiana naye katika msingi upi? Katika msingi wa imani. Na kumbuka kwamba tunayozungumza ndio maana kamili ya tafsiri ya neno afya. Umoja wa Mataifa na Afrika zimeridhia kwamba afya ni ukamilifu wa mwili, ukamilifu wa akili, ustawi wa jamii na imani au kiroho, sio kule kuumwa au kutokuumwa.
Okay.
Sasa jamii imechukulia kwamba afya ni kuumwa, mtoto wangu anaumwa awe na bima ya afya. Kwa hiyo ina maana sasa malezi na makuzi ni bima ya afya, kwamba mtoto wangu ana bima nzuri, anaenda hospitali Muhimbili, anaenda hospitali yani kutibiwa. Kwa hiyo sasa role zetu zimekuwa kwamba mtoto anaumwa na mafua, na kupata hiki na kadhalika. Ninavyozungumza na wewe, yani kama dakika kabla sijaingia studio, nimetoka kuhendo jambo ambalo watoto wamekimbia nyumbani wote, wanakaa kwa watu, wameacha roshen. Nikisema roshen ni gorofa, yani sio kama ndio jina kamili, wamemwacha mama peke yake ndani, kwa sababu family is not a house, a house is not a family.
Yes.
Sasa kwa hiyo kilichokuja sasa hivi majukumu na wajibu na yale maumbo, jukumu ambalo Mwenyezi Mungu ametupa la kulea na kukuza watoto limefutika. Sasa naomba nikuthibitishie kwamba tunalolizungumza leo kwa kiwango hichi, kwa kiwango kichache, muda mchache utakaokuja, miaka michache, hali itakuwa ina magumu zaidi kuliko hatua hii tulio nayo kwa sasa.
Unatoa tahadhari hiyo, manake ni kwamba iwapo hatutochukua hatua hivi sasa,
We are late, lakini not too much late.
Maana yake sasa pia katika ile mihimili mitatu iliyobaki, nikasema upi ambao umeshindwa kabisa, maanake ndo huu ambao sababu ni sisi wazazi wenyewe.
Mzazi yupi ambaye ni mwathirika? Unajua kuna mzazi unayezungumza, kizazi tunachokizungumza sasa hivi ni mzazi ambaye tumeathirika. Yani unajua tuna virus ambao yani nadhani yani sisi ni waathirika wa hali tunayoendelea nayo.
Kompyuta ina virus. Nimeenda kuchukua material kutoka kwenye ile kompyuta, nimehamisha virus kuwaleta kwenye external yangu au kwenye flash yangu.
Ndio tuko hatua hiyo.
Tafsiri yake ni kwamba kwa lugha
Na ukichukua ukapeleka kwenye kompyuta nyingine,
kwangu mimi nataka kulirahisisha kwa wale ambao labda wanaweza wasio wanaelewa sana virus za kompyuta na kompyuta na vitu vingine. Fasiri yake ni kwamba kwa kizazi, kwa mfano kama tulichopo sisi, sisi ni kama waathirika wa kizazi kilichotangulia katika kushindwa katika malezi sahihi.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tuko hivi, sisi watoto wetu na wenyewe wanakuja kuathirika kutokana na sisi ambao tayari tulishaathirika.
Sawa. Na athari nyingine kwamba wale wanaoisimamia mifumo ya kulinda jamii, yani usalama wa kijamii. Unajua tuna usalama wa taifa, lakini watu wanasahau kwamba kuna usalama wa jamii, namna ya kulinda jamii zetu, kuhusu imani zetu, kuhusu saikolojia na kadhalika, nao wamekwisha kuathirika. Ndio maana ukija katika masuala ya elimu ya vyuo vikuu utakutana na changamoto kwamba mwanafunzi anaweza akapewa mtihani, yani ile kuapply ile common sense hamna. Ukienda katika labda masuala ya dini au kadhalika, kupata hata cheti cha yani kufungisha ndoa, unawezekana bwana, mimi nataka nifungishe ndoa yangu bwana, kuna shida gani? Njoo tu na wenzako. Kuna watu watafunga ndoa, ana ndoa tatu lakini ni Mkristo, ataenda tu kwa sababu Mifumo hiyo haipo.
Habari hana.
Kwa hiyo ina maana kwamba kumekuwa soko huria lililoathirika kwa muundo huo.
Tafsiri yake ni kwamba morally tuko Hoi taabani.
hoi taabani.
Ni hoi tabani, nani? Ni hoi tabani.
Maana sio hoi tu, ni hoi taabani. Na pengine ndio maana sasa kuna matukio mengi ya ukatili ambayo yanaendelea kwenye jamii zetu.
Absolutely.
Kwa sababu kama wazazi wenyewe wanaweza kuishi mwezi mmoja, miezi miwili kwenye ndoa yao, hawa watoto wataishije?
Kama hawa wazazi, kama alivyotoka kusema Mheshimiwa Rais kwamba wengine walichukuana chukuana tu huko, hata taasisi zao za dini
hazina habari,
kama ni mashehe ama kama ni wachungaji ama ni mapadri ama nani, katika muktadha kama huu hawana habari. Maanake hawa watu na wenyewe hata katika kuachana kwao kuna kuwa kuko hivi,
Lazima wale ambao walikuwa hawana habari waendelee kutokuwa na habari.
waendelee kutokuwa na habari. Sasa
Sio tu viongozi wa dini, naomba niwaambie. Mimi najua nazungumza na ninyi, lakini nazungumza na watu ambao wako kwenye akili yangu. Yaani nazungumza na watu maelfu ya watu.
sawa,
Yes.
Sio tu viongozi wa dini kujua, hata wazazi wake hawafahamu.
hawajui wakati mwingine.
Yaani mzazi anachukua simu anampigia mwali wake, tuseme mwali, unaendeleaje?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Kwani vipi mama, ulikuwa hujui? Mbona nimeshaachana na mtoto wako siku nyingi?
ni kweli.
Yaani leo tunavyozungumza, yani tusizungumze, tusitengeneze theory.
Yaani mama mkwe anamuuliza kijana wake. Mama mkwe anamuulizia binti yake kupitia kwa mkwewe.
Anamjulia hali kwa mumewe,
Kwa hiyo sasa mama mkwe ndo anasema
anaambiwa sasa,
Mbona tumesha, au wengine anarudi kwa maeneo yani nyumbani, yani ukuta labda kwa mfano tumetokea mkoa labda Shinyanga au Tabora, hamko mbali, mimi naenda kwa wazazi wangu, wewe unaenda sokoni unamkuta mwanao, au mjini tu maeneo, sababu sehemu ya mjini unamkuta mwanao.
kwani hajarudi kwa kwako?
Vipi ndo unaelekea nyumbani? Hapana, mbona niko wiki sasa hapo. Yani
imekuwa kawaida sana.
ni kitu mimi labda nasema nimeathirika kwa sababu ni kitu ambacho ni daily to daily basis yangu ninavyoiona na matukio yanayokuja. Lakini kuna haja ya kuangalia. Mfano mwingine uliotokea ni hili swala la homosexual, limekuja na sura nyingine pia. Yaani swala hili la wanasema kwa Kiswahili yake ni
Ndio
limeingia na lenyewe limekuja kwa muundo ndani ya jamii. Kwa hiyo lina vituko vya kwake vya kijinsia yake, na njia pekee ambayo labda mtu angeniambia John as a professional kwamba nini kifanyike kikubwa,
Kabla ya nini kifanyike, tumeona kuwa serikali imeweka nguvu kubwa pia, imeandaa makongamano. Kumbuka tulikuwa na Waziri Gwajima hapa miezi kadhaa iliyopita, hata miezi miwili haijafika, lakini tukazungumza naye, wakaandaa tamasha kubwa, wakipokea cases mbalimbali, wakitoa misaada ya wanasaikolojia kama ninyi, wanajitahidi kuweka nguvu kubwa sana. Ukumbusho ambao ameutoa Dr. Samia leo si mara ya kwanza, pia amewahi kuzungumza, wamewahi kuzungumza viongozi wakubwa wa kidini. Kuna baadhi ya dini ambazo zishawahi pia kufanya mpaka maandamano katika jamii kuonyesha kwamba hii issue ya maadili imekuwa kubwa na tunataka iondoke, iondoke, iondoke.
mmomonyoko maadili imekuwa kubwa sana.
Amina Chelea kulizungumza kwa muundo huo unaodhani, kwa sababu makongamano hayabadilishi maadili, na sio kwamba sikatai kwamba makongamano yasiwepo, hapana, makongamano yawepo. Lakini mazungumzo tu, mijadala, forum hazibadilishi maadili, tufahamu, kwa sababu katika jamii kuna tabaka la watu, yani yako matabaka ya watu.
Sawa. Ya watu, yes.
Na katika matabaka ya watu yaliyopo, yapo huduma ambazo watu wanazipata za kijamii. Kwa mfano, sheria ilivyorejeleshwa kwamba mtoto hawezi kwenda boarding mpaka afikie darasa la 5. Kama nitakuwa nimekosea nadhani nitaikurekebishwa.
Yes, upo sawa.
Sheria lazima isimamiwe katika muundo huo, shule itakayompokea na mzazi atakayewajibika katika hilo lazima lizingatiwe. Hilo la kwanza. Na tunapozungumzia katika muundo huo, ziko taarifa nyingi sana ambazo tunatumia. Tuna anwani za makazi, zinazotumika. Tuna taarifa nyingi za kimfumo ambazo tunaweza tukapata habari za John na watoto wake nyumbani.
Iwe ni sehemu ya kuratibu ule muundo wa makuzi na malezi ya mtoto. Jinsi tunavyoratibu chanjo za watoto, ni lazima turatibu na muundo mzima wa malezi na makuzi ya hawa watoto tunaozungumzia. Tukishaweka mfumo huo wa kuhakikisha kwamba tunaratibu ipasavyo muundo wa malezi na makuzi ya watoto kama chanjo zinavyofanyika na usaili wake wa shule, kwamba mtoto anapokuwa katika madaraja ya shule lazima na taarifa zake za malezi na makuzi ziandane na hizo, yaani ziwe taarifa ambatanishi kuhusiana na huyo mtoto.
Huyo mtoto. Yes.
Isiwe kwamba taarifa ya mtoto inaenda kama unavyoona passport au unavyoona kitambulisho cha taifa, kwamba ninavyokuwa na kitambulisho changu cha taifa ziko taarifa nyinginezo ambazo ziko ndani ya kile kitambulisho cha taifa.
Nadhani hivyo ndivyo ambavyo mataifa yaliyoendelea wanafanya.
Precisely.
Ukichukua kitambulisho cha taifa cha Balkis, kikiwekwa ile namba ikiwekwa tu kwenye system, ulikuwa na kesi ngapi inaonyesha. Hii ni kesi yako ya ngapi inaonyesha. Kila kitu kukuhusu. Kama uliwahi kufukuzwa shule pia inaonyesha. Nadhani unafikiria tufikie.
Yes. Angalia Israeli yule, nafikiri waziri wa Israeli ambaye ameambiwa jiuzulu kwamba zamani aliposti kitu kwenye mtandao akiwa kijana kukashifu Wayahudi, nadhani kitu kama hicho. Unaona amepata. Tukiliweka kwa sababu ziko familia na sisi tukiwepo wazazi, tunadhani kwamba malezi na makuzi ni swala la hiari, za optional. Hapana, lazima liwe katika msingi na miundo. Na pili, kuwepo na ushirikishwaji na ushiriki. Kwa mfano,
Kwa ufupi,
daktari anayetibu Muhimbili lazima awe na uwiano na padri au mchungaji au shehe wa mtoto huyu ambaye anawajibika kukaa naye, kwa sababu afya ya mtoto sio daktari tu.
kabisa,
Kwa sababu ukimwangalia shehe, ukimwangalia pasta, ukimwangalia afisa ustawi wa jamii, wote wale wanawajibika kama health stakeholders ambao ndio wanajenga afya ya mtoto wako. Lakini sasa hivi ukiwa withdraw watoto kutoka kwenye misingi ya imani, misingi ya dini, tukiwakimbiza katika masuala ya shule kujua Kiingereza na Kichina sasa hivi kinakwenda, ni hatari kubwa zaidi katika malezi yanayo.
na self confidence. John Ambrose, kuna kila sababu ya kukurudisha tena hapa kuja kuzungumzia masuala ya kijamii, lakini kwa muda huu tuko nje sana ya muda na tunakushukuru sana, na hakika tumepata angalau nukta ya kuanzia. Tunakushukuru sana. Naitwa John Ambrose, ni mtaalamu wa masuala ya kijamii, na kubwa zaidi, kama umekosa haya ambayo amezungumza hapa, usiache kutembelea ukurasa wetu wa YouTube wa Azam TV TZ. Utaenda kupata elimu kubwa sana hasa ya kuwalea watoto wetu, na hapo baadaye, hiyo baadaye yao iweje. Mtu wa kwanza kuamua hayo ni sisi wazazi wenyewe.
Azam TV, burudani kwa wote.